Wanasema elimu ni mwanga. Unaanza na shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya upili, kisha chuo kikuu ama chuo anwai. Hivi leo tuko na mwanahabari bomba, ataelezea safari yake kwa kiduchu. Jina langu ni Ventras Mugala.
Kemkem.
Inafaa hivyo.
Mhm.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Kwa majina mimi ni Tyson Kariuki.
Ndio.
Mimi nimekuwa mwanahabari.
Ndio.
Nilianza wanahabari hapa ndani ya shule, katika shule ya chuo kikuu yaani cha Zetech University.
Mm. Ndio.
Hapo ndipo nilianza kukuza kipaji changu, ama kipaji cha wanahabari hapa ndani, nakuambia kwa mpigo tena zaidi.
Ndivyo, ndivyo. Zaidi.
Mm.
Nikurudisha nyuma kidogo tu, uligundua lini kwamba wewe kabla hujajiunga na chuo kikuu, uligundua lini kwamba wewe unaweza kuwa mwanahabari bomba?
Mhm. Mi nilikuwa mwandishi wa mashairi, mi ni malenga.
Ah, wewe ni malenga. Ndio.
Hapo ndipo nilianza kujua, sanaa ni sanaa, wanahabari pia ni sanaa, na vile naupenda.
Ndio. Ah. Oh.
Bila shaka mimi napenda kitu ambacho naweza kufikiria, maana sanaa ni kitu ambacho unafikiria jinsi ama ile kitu wanaita na kimombo creativity, ubunifu nakwambia.
Oh. Ubunifu yani. Ndivyo, ndio.
So hapo ndipo nilianza kujua, kumbe mimi naweza andika. Nikaanza kukariri mashairi pale katika shule za upili, na kusema ukweli zile vyeti ambavyo niko navyo vya kufika mpaka nationals ni mingi sana, ni vingi
Ndio. Ndivyo. Eh. Za kitaifa. Tuseme kwamba hizi tamasha za muziki umehudhuria za county, yadi.
drama, drama festivals pale, nimekuwa pale na solo verse ile wanaita solo verse ya mtu mmoja, na pia ile kitu tunaita play
Eh. Eh. Sema kwamba ulikuwa unasimama kwa jukwaa.
kwa jukwaa.
Ah, unajua kusimama kwa jukwaa tu lazima ukuwe na ujasiri.
Lazima kuwa na ujasiri pale.
Eh.
Alafu pia baada ya kidato cha nne nikajiunga na Jicho 4 Production.
Ndivyo. Eh.
Jicho 4 Production hawa
Ndio.
wanacheza vitabu kama vile riwaya ya Kidagaa Kimemwozea, Chozi la Heri.
Niulize, DJ4 ni wale wanakuanga KNT pale Kenya National Theatre?
Na pia wanaendanga kuigiza pale michezo katika hizi vitabu ambazo set books pale.
Eh. Ndio. Mm.
Kwanza mi niliingia tu hivi nikaanzana na Chozi la Heri.
Eh, Chozi la Heri.
Nilikuwa Kaisari pale. Sijui ama ulifanya hiyo.
Kaisari. Nimesoma kitabu hiko vizuri sana kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Nilikuwa Kaisari pale, nasema namuona Ridhaa akitafuna zizi la mwitu, lakini Ridhaa kweli, Ridhaa, daktari mkuu.
Yeah. Ah, ndio.
Ndugu Ridhaa, unakumbuka baada ya kutayaza kiongozi ambaye kulingana na desturi ya humu hakustahili kuiongoza jamii ya Afrikina. Kisha na maana alikuwa mwanamke, pingu zilishuka. We, tukiendelea.
No, tutamaliza siku nzima tu tukifanya mahojiano haya.
Nilikuwa ya.
Sasa turuke kidogo, ukakuja chuo kikuu, ukasoma kwa muda.
Nikasoma pale nikaanza
Unajua ukiwa chuo kikuu kuna muda unasoma, unaenda katika masomo ya nyanjani ama attachment.
ya.
So tupe tu ulipokuwa shule ukijitayarisha, unajua ukiwa shule unajitayarisha.
So baada ya kuingia katika chuo kikuu nikaulizia kama kuna redio, nikaambiwa kuna Tonzi Radio.
Ndivyo. Ndio. Eh.
Tulikuwa wanafunzi wengi wale ambao walikuwa wanataka hiyo wakati, si kama sasa kupata hiyo
Eh. Masomo ya nyanjani.
opportunity ya kuingia kwa redio haikuwa rahisi.
Ndio.
Haikuwa rahisi maana kuna yule ambaye ni vile simkumbuki jina, ambaye alikuwa Moses, alikuwa anaitwa Moses, alikuwa in charge, ndiye alikuwa msimamizi wa redio.
Ndio. Ndio. Kwa.
Hakuwa anachukua mtu hivi hivi, ulikuwa unaenda test 1 2 3, kisha na maana unachukuliwa. So kwa darasa letu tukachukuliwa tukiwa watu wawili, Ken, alikuwa anaitwa Kennedy Joab na mimi.
Mm. Joa. Ndio.
Tukakuja tukapelekwa kwa Eliud Mwangi ambaye ni mwalimu pia hapa, akatufanyia test.
Eh.
Hiyo time control room ilikuwa mbali kidogo, haikuwa karibu na studio.
Oh.
So akatusikiliza, akatuambia mic iko juu, muna shout, munapiga kelele.
Hey. Eh. Oh.
Akatuambia ya, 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 mumepiga kelele, mic ziko juu.
Hii kitu inapiga red, unaona pale kwa ile sound mixer.
Na pale
Pale kanapiga red bana, inapiga nyekundu bana.
alama ya hatari.
Alama ya hatari, ndio unaambia inapiga red, haifai kupiga red.
Eh.
Green ama ikienda sana yellow.
Ila alama ya wastani tu pale pale hapo hivyo. Eh.
Tukamwambia sawa, haina shida. Akatuambia kujeni kesho masaa kama kabla niwape show.
Mm. Mm.
Ndio sisi tukakuja baada ya darasa pale tukakuja tena. Tukapiga show, tukapiga show. Kumbe tulipiga show. Baada ya kupiga show kumbe akakuja akatuambia mimi sijasikia mkiongea. Hamja unmute mic.
Mama yangu.
Tumia macho, tumia macho kwa unmute mic pale.
Eh.
Ndio maana sasa tukaendelea hivyo. The following day tukapiga show, akatuambia sasa ndo mnakuja kwa laini.
Ndio.
Tukapewa kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa Singe la Maisha.
Mm. La maisha. Ni kipindi hicho nilikipenda sana.
Kila asubuhi tulikuwa tunapiga show pale.
Ndivyo.
Na pale ulikuwa unapata pia watu wanatusikiliza.
Mm.
Hata ukiuliza Job, watu kama 400, 300 walikuwa wanatusikiliza, maana pale tulikuwa tuna share, tunatengeneza pale.
Eh, share, share.
Sasa hiyo tuko first year.
Ah, mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza bana.
Ndio.
Tuna record tukiwa studio, alafu tunatumia wazazi wetu wanatumia watu, alafu pamoja na link.
Mm. Mm.
So unapata watu wanatusikiliza sana katika hiyo show.
Ndio.
In fact, hiyo show ndo ilikuwa tulikuta watu hapa shuleni, lakini ma presenters wengine wa radio, lakini show yetu ndo ilikuwa inaongoza.
Mm. Acha nikatize kidogo.
Show ya asubuhi.
Baada ya kufanya katika redio ya shule, ikafika wakati wa kwenda masomo ya nyanjani. Ulienda wapi?
Nilienda pale, nilienda kwanza niliitwa pale TV47.
Ndio.
Ama sivyo unamaanisha?
Ni hivyo hivyo. Eh.
Niliitwa pale TV47, nikafanyiwa interview pale, nikapita kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Kukakaa kidogo fare ikanipiga chenga 400 daily. Nikapata kwamba ni challenge bana, challenge kidogo.
Ndio.
Alafu tena nikaitwa na Edu Channel.
Edu.
Edu Channel
Ile iko chini ya usimamizi wa KBC.
iko ya KBC, nikaitwa Edu Channel kidogo kukaa fare bana, ukakuta unajua mwanafunzi ako na challenge mingi, unalipa nyumba alafu fare bado fare, unaona mahali unatoka mpaka mahali unaenda ni kama 400 tu hivi.
Ndio. Ndio. Fair. Mm. Mm. Ndio, ndio.
So nikatafuta tu yenye iko karibu, nikapata Tonze Radio pale, nikapiga show vibaya sana.
Yeah. Tonze Radio naijua vizuri sana.
Tonze Radio pale na Isaya Wandiga CEO pale.
Eh.
Alafu pia online TV television ambayo walikuwa nayo pale ilikuwa inaitwa Mzuka Kibao TV.
Ndio. Mzuka Kibao. Nimecheki makala yako pale siku
Makala yangu siku nenda siku rudi.
vile Kibaki alikufa pale kuchukua maoni pale niliona.
Ya.
Nilikuwa nakufuatilia pale. Walifanya vizuri.
Ya. Nimefanya makala kadhaa. Sasa baada ya kufanya makala ambayo ilikuwa inaitwa Secret of Karura Forest, Secret of Karura Forest.
Ndio.
Hapo sasa ndipo BBC walinionea.
Ya BBC, BBC Africa.
BBC Africa Eye wakaniita, wakaniambia hivi na hivi, tukapiga story tu na wao. So tunasukuma na wao pamoja na Nice TV.
Mm. Next TV.
Juu sasa hiyo inakuanga long term. Unakaa sana kabla mfanye story.
Oh, inachukua muda kidogo.
Ama hiyo story mnafanya inachukua hata miezi miwili.
Oh.
So nikaona badala nikuwe tu nakaa tu hivi kwa nyumba alafu nangoja nipigiwe simu twende Turkana, twende Madagascar, twende wapi.
Madagascar. Ndio.
Tushaienda Madagascar.
Umeenda Madagascar?
Na tumekanyanga tu, tumesukuma tu.
Ah, jamani, hii Kenya unatembea umefanya iwe kijiji kidogo kwa mkononi mwako.
So tukasukuma, tukaenda nini, nikaingia hapo na STV, ambapo sasa mimi ni kama mhariri mkuu.
Eh.
Yaani ni mhariri kidogo, niko karibu kuwa mhariri mkuu maybe hapo December.
Eh, mhariri mkuu. Eh. Eh.
Juu yule ambaye ni mhariri mkuu amenifanya mimi mdogo wake na anaenda pia.
Mm. Eh, na kuombea kila la heri kabisa kule.
So tunasukuma tu, tunamsukuma tu hapo, camera editing, camera editing, tukisonganga tu.
Mm. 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 So tukimalizia malizia, ni wasia upi unaweza kupea mwanafunzi wanahabari ambaye anachipuka chipuka na raia katika nyanja hii?
Mimi ningeweza kuambia watu kama Jeff Koinange hawakuamka tu wakajipata wao ni star.
Ndio.
Ukiona video za Jeff Koinange za kitambo, pia wewe unaweza ona pia wewe uko sawa kumliko.
Mm.
Ni practice tu.
Ana
Ndio maana tunasema media it is art and science.
Art and science.
If you don't practice this art, You will not get the science in it.
Ndio.
Yeah man. Practice kitu yenye ujui, jua kitu mpya daily. Kila siku jua kitu mpya, jua kitu mpya, jua kitu mpya. Kama ujui After Effects, jua After Effects. Kama ujui Premiere Pro, leo usitoke shule kama ujui.
Oh.
Huku tulikuwa tunatoka saa 3, watchman anatupigia, tokeni muende. Saa mbaya.
Saa mbaya. Muda upo, muda upo.
Na huyo na mwenzangu rafiki yangu Paul Monio, unakuta tuna hatulali mchana mzima, tunakuja darasani tumechoka, watu wanacheka, wanasema hawa wamelala wakilima au vipi, wanalala darasani bana, wamechoka, tumechoka.
Pole. Mm. Eh.
Mi hata ilikuwa imefika mahali mpaka hii kitu ilikuwa imeniingia ndani, yani ile excess.
Mm. Mm.
Unapata mi naamka tu nikiwa kwa gari, naona hii shot kama niko na kamera naweza ichukua hivi na hivi na hivi, yani inakutoa, inakufanya, yani inaingia kwa mishipa.
Eh. Ilikuwa wewe na wanahabari, wanahabari na wewe, sako kwa bako.
Yeah, yeah, yeah man.
Ah, ah, ah.
Alafu pia wanahabari kuandika kwingi, hakuna mahali utapata ati hakuna kuandika, kuandika kwingi.
Eh. Ndio. Mm.
Jifunze kuandika, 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 andika.
Kuandika kuandika hizi makala kidogo, habari kidogo, na uende na wakati.
Ya makala hivi.
Ha, kisha basi tunaona kwamba ilikuwa juma lijalo. Umepewa cheti, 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 cheti.
Nimepewa cheti.
Cameraman wangu Catalyst akione vizuri, cheti, cheti ndio hiki. Kongole bana.
Shukran sana.
Kongole, unajua hiki sasa hii ni silaha.
Silaha tu.
Silaha ina kando na ujuzi wako basi inawadhihirisha kwamba ulikuwa darasani na kwamba ambao ulisoma darasani unaitekeleza vizuri. So na mimi nakupa kongole bana. Unajua umetia mfano kwa wanahabari ambao wanakuja, si kazi tu ya kuamka asubuhi kuja tu usema kwamba mimi nitaitwa pale kwenye runinga kubwa kabisa. Lazima uanzie kule chini. Mwambie tangu uanze kwenye redio ya shule, kwenda Nice, Tonzi Radio. Sasa hivi unafanya na BBC, BBC Africa ambaye makao yako ni Washington DC kule Marekani. Na ni kusukuma tu.
Nikusukuma tu.
Nasema ni shukrani kabisa na ubarikiwe sana. Ujumbe wako wa mwisho na tupatie mitandao yako ya kijamii.
Inshallah.
Tyson, mtu akitaka kupata ni vipi?
Usikuwe mtu wa kuongea sana, usikuwe mtu wa pupa sana.
Ndio.
Kuwa mtu wa kuelewa vitu haraka. Huwezi elewa vitu ukiwa mtu wa kuongea sana. Inshallah.
Mchinga kidogo. Mwanasakanda amekuwa Newton Catalyst, amekuwa nyuma ya kifaa hichi kinaitwa kamera, mtambo huu akitunakili hivi. Jina langu ni Ventus Mgala na kuacha na wasia moja. Wanasema mtoto akinawa mikono vizuri atala meza moja na wafalme. Tafakari hayo. Hii ni Longa Media na jina langu ni Ventus Mgala.